Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu hapa kwa Juma Lokole zimekuwa ni nyingi sana.
Yep.
Ya, baada ya Juma Lokole bwana naye kuja kucheka sana baada ya Zari the Boss Lady kupagawa na wimbo wa Chibudi Chibude. Akacheza bwana ile ngoma ya wa mpaka kwa bahati mbaya bwana kamkono au kakidole kakaa kamenyanyua ile gauni yake.
Sikia gauni lake kwa amevaa.
Lakini pia mimi nadhani ile gauni yake ingekuwa ndefu kama ya wenzake, kama za wale wengine ambao wamevaa hivi, isingenyanyuka.
Wale wengine walio hapo kwenye. Yeah.
Sema yeye Zari akataka upepo mwingi zaidi.
Yeah, kweli. Zari si unajua ndio swag mtu wa hivyo yani anapenda vinguo vya hivyo ni kujiachia. Kuonyesha tofauti yani, usijua zile. Lakini Zari siku hizi mtu wa kuandika vi caption vya Mungu sana lakini
Mambo ya dini na dini anatuelekeza maandiko. Unajua kuishi katika neno kuishi katika pia neno ni kazi.
Usiingie usisababishe kazi. Ndio maana naambia kwamba ufalme wa mbingu kuona
Kwa sababu hapo hebu ashumu hapo waumini wenzako
wamekuona.
inakuwaje?
Umeshaanza na ingekuwa ni kwetu huku bora labda huko kwao South, afu pia na sometimes unasali madoni.
Unakuta
Sisi huku naitwa kama ni Jumapili tuliona baraza ile nini ile meza nini wazee wanakukalisha.
kwa sababu wewe ni mtu maarufu.
Kwa sababu
Maanake robo tatu ya kanisa wanatumia simu kubwa, wanakufahamu.
wanakufahamu. Wanakufahamu.
Wamekuona kwenye mitandao unacheza mpaka nguo yako ya ndani imeonekana.
Unafundisha nini? Unatuaibisha kanisa. Unakuja kusali kwetu ambapo juzi
Kwa sababu kama mikoani mikoani sawa, kama Zari the Boss Lady alivyo hivyo sawa, manake angekuwa si maarufu hivyo, angekuwa anajulikana bwana Zari the Boss Lady waga ni Muanglikana au waga ni Msabato au waga ni nani nani, waumini wake ni hawa na hawa na hawa, wanafahamiana.
Yep. Okay. Sawa.
Kwa Zari wanapomwona vile wanasema kwa nini? Na Zari maana yake asivi tunamchukulia hivyo kwa sababu yeye mwenyewe alisema asivi yuko karibu na Mwenyezi Mungu.
Kabadilika.
Maana yake na juzi hapa kaenda kanisani, waumini wanaona, wanajifunza nini kutoka kwa Zari?
Okay. Sasa kupitia kwa Zari. Zari umejiachia vile. Na wewe ni mtu
Maana yake tunaonekana kanisani tunafundisha hivi.
Mambo kama hayo ni free. Kwa maana yake ni kuangisha kwanza, lakini baada ya ibada watu hawa tuonane.
Kwa maana yake Zari inawezekana hofu ya Mungu imemwingia moyoni, anayo, lakini matendo anakataa.
Kuna vitu vingine vinakataa kwamba mara moja moja sio mbaya. Yani kuna kutoka kwamba mara moja moja sio mbaya, kwani shingapi?
Havitaki kuflow na beat.
Kwa ungekuwa ni kwetu huku wafuatao, mzee wa kanisa amewaambia mbaki. Zarina Hassani utabaki kwa sababu kuna unajua bana, nisiongee sana lakini utabaki. Fulani fulani utabaki. Kwa hiyo maana yake useme, na wewe nimebaki. Afu wazee wanakuta pale tuombe.
Kwa hiyo baadhi ya matendo Zari yanakataa.
Yanaukataa mwenyewe.
Kwa hiyo unapoingia kwa Mungu mtakiwa uingie mazima.
Okay? Yeah.
Yaani usiseme tu mimi namjua Mungu, na matendo ya sadiki.
Yaendane na kile kitu ambacho unachokiongea kila siku kwamba mimi niko hivi na hivi. Japo tunasema kwamba usimhukumu mtu kabla hujahukumiwa. Sisi hatumhukumu. Sisi hatumhukumu.
Tunakumbusha kwamba Bwana unapokuwa katika upande huu kuna hiki na hiki na hiki ifanye pia.
Tunakumbusha tu kwamba Yeah. Kwa sababu kisa ikaonekana vile ikaja kuonekana sasa huyu jamani inamtoa wanatoa watu kiroho.
Kwa sababu maandiko matakatifu kwenye Biblia wanasema tutawatambua kwa matendo.
Kwa matendo yao. Lakini pia wewe umesababisha watu wameingia tamaa, wanaweza kufikiria nguo yako ya ndani kuna nini mle ndani. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba ole wako wewe usababishaye mtu kufikiria kutenda dhambi, umekwenda na maji. Hata kama utakuwa yani ogopa ile kauli ya Mungu aseme ole wako ukanyage hapa. Yaani mzazi akwambia ole wako ukanyage hapa, maana yake ni hatari. Ole wako. Sasa nakwambia ole wako yule asababishaye mtu kutenda, ole wake yule asababishaye mtu kutenda dhambi.
Ole wake.
Yaani wewe ogopa sana. Hizo kauli za Mungu ni hatari sana.
Wanasema pia moja kati ya amri yenye kwamba moja kati ya amri yenye thawabu za moja kwa moja, yani ambazo thawabu zake sio za kusubiri, yani ni papo kwa papo, ni ya wazazi.
Okay. Unapokea moja kwa moja.
Heshimu baba na mamako upate umri wa kuishi duniani mkubwa.
Okay.
Manake sasa kama mama wewe utawasababishia wanao kutokukuheshimu, inakuwa ni kazi.
Sawa sawa. Kabisa. Kwa hiyo hapo
Manake watoto wako unajikuta unawanyima thawabu kwa sababu ya matendo.
matendo yako
Zari tusamehe sana.
Tunapitishia kidogo nini siku moja moja, sababu Zari kama kabadilika na anasema kwamba ni Mungu nilikuwa namjua
Manake kupitia sisi pia anaweza
akabadilika zaidi. Mimi na mimi waga natufuatia sana Zari, waga namuona na Fekero anakuja na comment nini fresh. Zari tupo naye ni Zari, tupo naye ni ndugu yetu, anapenda sana. Kwa hiyo Zari Karibu sana. Ni sisi usituchukue, usituchukie. Ila unaona kile anakuja kusema uje ni nyinyi wanafiki.
Huyo hata mbingu kuiona itakuwa ni kazi.
Akichukia?
Huyo hata naye wenye unafiki mtakufa. Channel yenu sijui.
Huyo ndo anakuwa, huyo si ndo Zari, anakuwa anakuja kutucheki. Anakuwa na hasira. Hamisa nifikia mfikii Zari. Ni yeye hapo anajitetea. Jokes jamani, ni utani huo jamani. Kwa hiyo lakini ukweli ni kwamba kuna vitu vingine vikavifanya vikawatoa watu kwenye uwepo wa Mungu, naye pia akaanza kutafasiri. Sasa umesema umebadilika, kwa zamani mimi nilikuwa namjua Mungu, nilikuwa namjua lakini Yesu ndo namjua zaidi na nipo karibu naye. Kwa hiyo nitakuwa matendo pia endane na kitu ambacho nakuwa nakiandika na kiongea hivyo.
Kwa sababu kuna watu watajifunza kitu kupitia wewe.
Sawa.
Kuna watu wameokoka sababu ya Zari. Unajua hizi siku mbili tatu watu wanasema kama Zari ninayemfuatilia amerudi kwa Mwenyezi Mungu na mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kwa nini mimi niendelee kung'ang'ana na kichwa changu kigumu? Kwa sababu tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo.
Sasa Zari maana yake kuingia kwa Mwenyezi Mungu. Huyo mtu anamfuatilia. Anapoona anacheza mpaka nguo ya ndani inabaki, maana yake hata huyu kumbe anaona aha, kumbe unaweza ukaingia lakini ukawa free kufanya vitu vingine.
Okay. Kwa je, kama alikwambia kwamba mwana Daudi alicheza mpaka nguo zikachanika akabaki uchi. Kuna mimi nilikuwa nacheza.
Alikuwa anacheza nyimbo za nani?
Sasa hapo ulikuwa kutokea, kwa sababu ni mjadala mkubwa sana wa kidini ambao nishawahi kukutana na hilo swali kidini, nikaanza kusikia watu wanadadafua
Lakini Zari yeye alikuwa anacheza
mziki wa kidunia. Sasa hilo ni mjadala mzito sana, nishawahi kusikia walikaa kilikuwa ni kikao kati ya dhehebu moja na watu ambao ni Wasabato ambao hawachezi. Ikaja sasa alikuwa anacheza mziki gani Daudi? Ikaanza kuelezewa hapo, hatuwezi kuanza kuelezea haya lakini nitakupa somo baadaye. Alicheza mziki gani? Nadhani inawezekana kweli yuko sahihi. Tuendelee pamoja.
Sasa jamani, tulikuwa na Juma Lokole hapa. Tulikuwa hapa na Juma Lokole tunataka kusoma comment.
Okay.
Lakini mambo ni mengi sana.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Ndio maana mtu mmoja anasemaje? Tugeza mnaongea sana. Lakini tulikuwa sisi tunaongea vitu vya muhimu eti.
Yeah, sure. Sio kama tunaongea tu vitu out of point, tunaongelea kitu ambacho kipo. Zari hivyo vitu kama vile.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema anaonekana jamani. Anaonekana na Keynes. Jamani. Kwa sababu kwamba kwa nguo hiyo lazima avae chupi nyeusi kwa sababu nguo aliyoivaa inaonesha.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba hii kaniki ya nini sasa Mama T?
Kaniki ya ndani. Nguo ya ndani ni kaniki, imekuwa ni kaniki. Zile za waganga zile. Kwa kitu cheusi. Kwa manake waweza kavaa hiyo kaniki, kitu cheusi.
Hatari sana.